Hii ni Mtoro TV.
Hiyo ni nyumba ya shehe.
Yaani pale pale unaposoma pale pale yani.
Ndio pale analala.
Sasa watu wale hizi tujenge jengo watoto wa madrasa kusoma. Na wewe ndo mwalimu.
Naam ustadh.
Njoo shehe, njoo.
Salamu alaykum bwana.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ala kwema.
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir.
Naam,
Sha, ni mtu wa mzaliwa huku. Vijana nawafundisha madaris hapa.
naam.
Kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kuanzia saa 10 na harakati za shule kwa muda huu na Jumamosi na Jumapili kuanzia asubuhi.
Mashaallah. Wallahi Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, usiache dini. Pambane hapa watu kuhakikisha na swali, lakini Ijumaa pia, Ijumaa mna swali.
Ijumaa tunaswali ya chumvi au pamoja
Swali hapa hapa jamaa inatosha na watu wengi.
kweli.
Basi Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Na hapa ni kwako hapa.
Naam.
Inshallah. Basi takuachia kiasi kidogo hapa ustadhi. Na wewe utaangalia inshallah pia kwa ajili ya kusupport. Nyie mwe wangapi wanasoma chuo? Basi pia
Sisi ombi letu tuna kitu kimoja, ndio hii pia, ili tunaomba ili mtusaidie katika hali ya kujenga msikiti, ili tunaomba tupate kuswali.
kwa karibu ya kuswali. Ya Allah. Lakini pia yule madani kwa yule pale. Huyu nadhani tutawasiliana naye huyo. Tutapata majuzuu na misahafu. Majuzuu na misahafu na kile kijispika japo kidogo kile chandarushi kile kuweza kuwa mnaswali. Kwa hiyo si lazima tuje, tutaagiza kwenye basi. Mizumo kwa mizumo ile tutawasiliana mizumo. Nadhani inshallah ndani ya mwezi huu ngoja tujipange, tutapata majuzuu mengi, kila mtoto awe na juzuu lake. Na fulani hapa na ubao ile sinkboard ile na chaki na daftari inshallah.
Nao jukumu kidogo linapatikana
Hizo kazi kubwa sana, usiache Sheikh.
ndio mabao na watoto wale. Sawa.
Usiache hii kama napambana nao dini ndo funguo Qur'ani, vijana wote kuhifadhi Qur'ani. Maujira pia huyu ni mudiri wa madaris mjini, yale majuzuu yanayotupa shekhe basi msiazike, elete huko inshallah.
Ndio kabisa, mimi mwenyewe sahihi kabisa.
Kwa hiyo hilo la majuzuu na hili la msikiti japo wa matulbali haya mnayaita, nadhani tutanunua inshallah. Tuna Waislamu wa kusema nao, tutawafikishia jamaatul khair waweze kuja na kupata msikiti ndio kuswali.
Asante, asante. Tunaomba
Waumini tupo wengi tu.
Unarekodi au mambo? Inshallah hapa ni sehemu ya kujenga msikiti.
Za watoto stendi.
Let's go. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, jamaatul khair. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 5 2024, 2024.
na moja
Tumepata fursa ya kuja huku kwa ajili ya hali na kuwatizama ndugu zetu wa kunaitwa vipi huku Muhoro waliokumbwa na mafuriko kipindi cha nyuma.
Muhoro Chumbi mbili.
Mashallah, Firdausi Dua Center, taasisi ya dua pamoja na kulea mayatima, tumeweza kuja wale, alhamdulillah, tumetizama, lakini tumekuta kuna kilio kikubwa ambacho ili hewe mpenda kheri popote ulipo unaruhusiwa na unakaribishwa. Hii ni madaris ambayo wanasomea. Hii ni madaris mashaallah, na haya ni katika majuzuu yao. Mimi mashallah tumekuja nayo majuzuu mengi kiasi tumewachia na tumetoa ahadi inshallah mtapata majuzuu pamoja na misafu. Kwa hiyo ombi lao na kilio chao kikubwa wapate msikiti. Wapo katika kambi hapa ni watu wengi, sehemu ya kuswali ni mbali, na tuko naye mwenyekiti inshallah mwenye kutaka kusupport inshallah, inshallah anakaribishwa biaunillahi tabaraka wa taala. Karibu sana tuweze kufanya khidma hii, tuweze kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jenga nyumba watu wakawa na swali ni ujira mkubwa sana, na ustadhi ambaye anasomesha hapa pia yuko mwenyekiti, karibu inshallah.
Asante, nashukuru.
Ombi hili
Mimi kilio changu natoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
inshallah. Ya salam, amin.
Naona ili kufika nyinyi wataalamu, ili kufika hapa kuja kusikiliza kero yetu. Sisi kero yetu kuu haswa haswa hapa ni msikiti. Watu wapo, lakini tunapata tabu kutoka hapa kwenda Chumbiei.
Ni mbali.
Ni mbali kilomita kama 2 hivi. Na kutoka hapa kwenda Moro ni kilomita 2. Na sisi hapa tunaomba no, ili tupatie na sisi msikiti.
Inshallah.
Ni kilio changu ili wananchi wangu wapate tusalie hapa karibuni.
Inshallah.
Ndio kilio chetu kikubwa.
Naam, na ustadhi karibu na ustadhi nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa barakatuh.
Naitwa Muridi bin Hamisi Mteruka. Kama mlivyokuwa mmetuona, na mimi ndio alimu wa haya madrasa, na changamoto kubwa kupitia haya madrasa. Kama mlivyoona hilo banda lipo watoto kama 57 kama na saba hivi ambao tunapambana nao, na hali kama hivyo mnavyoiona, tuna shida ya madrasa, msikiti, tunaswalia sehemu ambayo hafifu, na ikiwa tunafanya ibada na waumini mliokuwepo na mnaotusikia, basi mtufanyie radda ya kupata huo msikiti na madrasa ili vijana tuwaendeleze zaidi.
Mashaallah. Inshallah.
Biiznillah, kwa uwezo wa Allah mwenye machozi ya karibu atuone nini ambacho tunachokililia hapa. Nalilia kwa ajili ya Allah na mtufanyie msaada kwa ajili ya Allah insha Allah.
Naam wazee, inshallah kilio chenu kikubwa.
Asante sana. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Dago, sehemu yote hii naimiliki mimi, na upande wa afya nashughulika katika vyoo na kila kitu. Kwa kweli kama wanavyosema wenzangu, sisi tuna shida kutoka hapa kwenda Chumbi ni mbali sana kwa mguu. Alafu isitoshe njia yenyewe kama ulivyoiona inapita magari mara kwa mara, na sisi hatukuzoea kurukaruka njiani na magari. Kwa hiyo ombi letu kama walivyozungumza wenzangu kwamba uwepo msikiti hapa na sisi tutapata nafuu kubwa, kazi ya kukimbia kimbia magari hatuwezi. Hilo ni langu.
Inshallah. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri. Kwanza lakini pia nimpongeze ustadhi. Ustadhi ambaye anasomesha vijana hawa na katika mazingira magumu. Nyumba yake ustadhi pia utaturuhusu kuionyesha.
Inshallah.
Nyumba ya ustadhi ambaye ndo anajitolea ni hii hapa. Nyumba yake. Allahu Akbar. Haya ndio mazingira na hii ndio hali. Wallahi mimi sina cha kukupa, lakini natoa ahadi nitakuja na jamaatul khairi popote mlipo mnaniona, dada zangu, mama zangu mliofiwa na wazazi, mnahitaji kuwatolea sadaqatun jaria. Hapa ni mahala sahihi na panahitaji jengo la kujenga madarisi pamoja na msikiti biaunillahi tabaraka wataala. Pia mimi ustadhi bwana, mimi inshallah kama utaniridhia inshallah na kuachia ijaza ya joho langu hili. Hii kazi ndugu zangu ya kufundisha madarisi ni ngumu. Alhabibi Sheikh Munki anaelewa sana, ambaye ni mlezi wa Firdaus Dua Center. Kazi ya kusomesha Qur'ani ni ngumu sana. Hata mwakilishi wa mkuu wa wilaya tulipompa majuzuu akasema, mashekhe mmefanya jambo kubwa sana, maana hata serikali inatambua masuala ya dini. Akaniomba Sheikh Sharifu, kwenye pita yako naomba tupate majuzuu mengine, na mimi nasema kwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya hili nimelichukua, majuzuu mtayapata, na mkuu wa wilaya pia habari afikishiwe kwamba Firdaus Dua Center tutaleta majuzu ya kutosha, tutaleta misafu, tutaleta miswala na vingine na vinginevyo, hata pia yale makopo ya kutilia udhu. Hawa vijana hawa wakihifadhi Qur'ani ujira mkubwa. Sehemu kama hiyo unaketi hapa unaswali vijana 50 na wanaketi sehemu hii ndogo. Allahu akbar. Upenda khairi, upenda ihsani, po wapi? Ustadhi, mimi furaha niliyokuwa nayo nikisema niendelee kusema nitaharibu. Nitakupa joo hili inshallah, nitakuachia inshallah, utakuwa hili ni mwenye kuvaa. Na hili joo lilitoka mbali sana Sheikh, sana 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 sana. Ili inshallah joho. Qur'ani haijawahi kumtupa mtu. Qur'ani wallahi haijawahi kumtupa mtu. Qur'ani haijawahi kumtupa mtu.
Takbir!
Allahu akbar. Hili joo mimi nakuachia alhabibi hapa inshallah, utakuwa ni mwenye kufanyia ibada, kuwaswalisha watu ukiwa ndani ya sala. Na kofia hii hapo umepata inshallah, na tasbihi yangu mimi hii naiacha, utakuwa unafanyia aurad adhkari inshallah. Kwa hii ni Qur'ani jamani. Watu wa Qur'ani mpo wapi? Hawa wazee hawa. Hii ni sehemu ikae wajike tawassur ya wasratu shafi, uradi wa taiba lasma. Inshallah tutafanya hivyo. Hata kofia, baadhi ya makanzu. Ngoja tuende jamaatul khairi mnatutizama kupitia Masjid Mtoro Online TV.
Na Firdaus TV na Nyundo TV, popote katika media yote unayopata habari hii. Ni mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Utakapohitaji kuwasiliana nami, nambari zangu za simu ni 06 89 36 01 48. Nambari hizo ukiipiga moja kwa moja utanipata bionillahi tabaraka taala. Na ustadhi pia hapa tuko naye, una majuzu nyumbani, uko na kanzu ziko, misala, mazulia, mabusati, tulete huko. Ofisi ya mkuu wa wilaya imetufungulia na imetuparadhi muda wowote, saa yoyote tupige odi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri. Jamaatul khairi, karibuni katika kheri hii inshallah. Inshallah.
Shehe, tunaomba surati ya Ikhlas.
Muhammad Nabii Muhammad sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Basi na salamu yangu ninayo shekhe, kasiriana Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia kila la kheri. Wazee mwenyekiti, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri baba yangu. Maiki inahitajika. Mamake kwenye mafuriko yale kachukua na maji.
Allah.
Akabaki peke yake. Ndugu zake
Wapo watano watoto hapa, watoto huyu ndio wa mwisho.
subhanallah. Kwa mara nyingi anakujia hali ya kushtukia.
Yaani anatokea anafanya kazi ya
Subhanallah. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat.
Sallu ala
Nawa.
kutoka huyu.
Subhanallah. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun wa yamna'una al-ma'un. Allahumma ya farij al-hammi wa ya kashif al-hammi farrijna ya Allah. Idha jaa nasrullah wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mwenyezi Mungu nakuomba kama Sheikh kivuli cha mama yako ni sawa. Inshallah. Mtoto ujambo eh? Wewe unaitwa nani? Jina lako nani? Samia. Wewe ndio Mama Samia kwani? Wewe Mama Samia ndio wewe? Ah, wana Mama Samia. Usome chuo. Na wewe unaitwa nani? Watoto nje Dar es Salaam bwana. Inshallah.
Hii ni Mtoro TV.